Bila shaka ni furaha iliyoje kuungana nawe alasiri hii ya siku ya pili ya mwaka 2026. Karibu sana kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Meresha Owiti. Na sasa nataka tuanze na taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia kutwa nzima, ambapo jumba la ghorofa 16 limeporomoka katika mtaa wa South C hapa jijini Nairobi, ambapo tayari maafisa wa KDF wako pale wakiwa na yale maumbwa ambayo yananusa kuweza kufahamu ama kubaini iwapo kuna miili yoyote ambayo imefukiwa kwenye kifusi cha jumba hilo lililoporomoka. Mwenzangu Lennox Sengre yuko pale, amekuwa akifuatilia taarifa hii na kwa sasa nataka niungane naye aweze kutueleza kwa kina kipi kimejiri, yapi yamebainika hadi kufikia sasa. Je, kuna chochote kimetokea? Kipi? Kuna mtu ameokolewa ama ni nini ambacho tunatarajia katika shughuli hii ya uokozi ambayo inaendelea kwa sasa? Sengre, kipi kinajiri kwa sasa?
Naam, Yeri, shughuli ya kuwaokoa wale ambao wanahofia kuwa wamekwama katika jengo hili ambalo lilianguka muda wa saa 10:30 asubuhi bado inaendelea. Muda mchache uliopita tulikuwa na waziri ambaye anasimamia wafanyikazi katika serikali kuu ambaye ni Geoffrey Ruku, ambaye amewahutubia wanahabari muda mchache uliopita, ambako anasema wale ambao wamekwama humu hadi kufikia sasa ni watu takriban watu wanne na hamna wowote ambaye ameweza kuokolewa humo ndani. Shughuli hiyo bado inaendelea, na pia tunaarifiwa kuwa kuna wapita njia ambao walikuwa wanapita njiani muda wa saa 10:30 za asubuhi na pia wameweza kukwama humo, na pia tunaarifiwa kuwa kulikuwa na wale maaskari ambao walikuwa wanalinda jumba hili na pia wameweza kukwama humo. Pia vile vile tumearifiwa kuwa mmiliki wa jumba hili bado hajafika mbele ya maafisa wa polisi ili kuweza kurekodi ile habari ambayo inahusishwa na jumba hili. Vile vile tumearifiwa kuwa waliweza kupewa idhini ya kujenga orofa ambayo ingefaa iende hadi orofa ya 14, lakini walienda kinyume na sheria na kuongeza orofa zaidi ya 2. Hapa tuko na afisa ambaye anasimamia shughuli hii ya kuokoa wale ambao wamekwama humu kwa jina David Ochieng ambaye anatoka katika idara ya polisi. Atatujulisha shughuli hii inaendelea aje. Labda utatueleza tu kwa kina hadi kufikia sasa shughuli imefika wapi?
Kwa majina naitwa Dr. Duncan Ochieng, Director, National Disaster Management Unit. Well, this exercise began in the morning today. We had a report of a building collapse at around 4:30 a.m. in the morning. But so far, we have mobilized all the multi-agencies and the recovery process is going on well. We have managed to at least remove part of the debris, but we have not been able to reach any human being, whether alive or dead, but we'll be able to do so in the course of the day or even early tomorrow morning. Yes.
Labda mkurugenzi, kama unaweza tueleza, tunaarifiwa kuwa kuna ule mhudumu wa teksi ambaye alifikishwa hospitali, yuko katika hali ya mahututi ama buheri wa afya hadi kufikia sasa?
No, sijapata habari kamili because waziri wa umma public service talked about that. He was well briefed about the casualty, and he said the condition is good, he is improving, he's under medication. So maybe I do not need to comment on that further.
So hadi kufikia sasa ni kipi ambacho tunaweza waambia wananchi? Kuna wale ambao tunaarifiwa wamekwama humu, in total there are 4. So what can we report? Are they still alive or they are dead?
Well, in such instances, a human being can survive for the first 72 hours. So let us have hope that we are able to do what it takes to recover them as quick as possible, because we also have that information. They are around 4.
But when we finally reach them, we'll be able to account for everybody. Thank you.
Muda mchache uliopita pia niliongea na mmoja wenu na tukajulishwa kuwa simu haikuwa inaingia kwa wale wawili ambao wamekwama humu. Labda kwa sasa simu bado inaingia ama bado imekwama?
Simu inaweza kuwa imeisha moto, so hatujajaribu tena, but the duration is long. What I know is that simu imeisha moto. Kama walikuwa na simu usiku the whole night mpaka asubuhi, labda wakuwa na charge. Yes.
I know uko na mashirika mbalimbali ambao wanasaidia katika shughuli hii. Labda utueleze mwenye hili jengo alikuwa ameidhinishwa kikamilifu, na tumearifiwa na CS pia hakuweza kufanya ile tuseme ile due diligence vizuri, na hadi kufikia sasa ni gaps kama gani, like what gaps did you flag when it comes to this building?
No, we have not. Our mandate is not to flag the gaps, but to respond to emergencies. There are other agencies or other arms of the government that are mandated to do that. And I think the National Construction Authority is here with us. If there are any gaps that they had flagged out, then they should be able to make a follow-up to know what actually happened. But so far, we have not identified any gaps that could lead to the collapse of the building. Investigations will be launched and a report will be given out to members of the public. Yes.
Asante sana Yeri. Huyo ni mkurugenzi ambaye anasimamia operesheni hii kwa jina Dr. David Ochieng, ambaye kutoka asubuhi, muda wa asubuhi hadi sasa hivi amekuwa akishika doria hapa kuhakikisha kuwa wale ambao wamekwama katika jengo hili wanapatikana. Hadi kufikia sasa bado hamna manusura, wale ambao wamekwama humo hawajaweza kuwapata, lakini ni kusubiri tu muda wowote kama watakuwa wamewapata. Kwako Yeri.
Shukran sana mwenzangu Lennox Sengre huyu ambaye amezungumza na Duncan Ochieng ambaye ni msimamizi wa hali za dharura hapa katika taifa hili na vile vile katika jiji.